Habari za wakati huu watazamaji wetu popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi hiki cha Usafiri Wako. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, kinakupa fursa ya kufahamu, kuelimika, kujua, kutambua, kufahamu zaidi masuala ya usafiri, na hapa nakutana na wataalam wa masuala ya usafirishaji, na leo nitakutana naye mhandisi Michael Jackson Kyando, gwiji mtaalam wa masuala ya usafiri. Hapa utajua mengi kuhusiana na usafiri. Sasa basi, katika hayo yote mengi na mengineyo, lakini kubwa ambalo nimeliandaa leo ni kuhusiana na swala zima la gauge. Wewe unajua gauge ipi? Gauge gani unayoifahamu? Gauge ya mafuta? Maana kuna watu ukisema gauge tu ashakumbuka sheri. Ashakumbuka kituo, kwa maana kituo cha kuwekea mafuta. Maana sheri jina la kampuni yenye kituo cha kuwekea mafuta. Sasa ushazoea kuitaga hivyo. Lakini gauge haiko hapo tu. Gauge ipo hata kwenye masuala ya spidi. Ule mshale tunasema mshale ule wa spidi ule. Nayo inaitwa gauge. Lakini kuna tachometer kwenye lugha za kigeni huko za kitaalam. Nasikia kuna speedometer. Sasa sijajua kama hiyo yote hayo yanahusika kwenye gari ama la. Ila mtaalam yuko hapa kujibu maswali yote ambayo mimi ninayo na wewe ambayo unayo. Mimi nitauliza kwa niaba yako, alafu mambo yatakwenda kuwa safi kabisa. Tuko naye sasa mhandisi Michael Jackson Kyando. Tunazungumzia gauge kwa maana ya ile mshale ule wa mafuta, sijui tunazungumzia hapo, ama mshale ule wa speed, wa mwendokasi.
Yeah.
Gauge hii kwenye gari zote kuna tofauti gani? Kuna aina ngapi za gauge? Na kwa mujibu wa tunavyoona kwenye dashboard yetu pale.
Okay.
Na tukisema gauge inaonekana ni kama neno ambalo liko pana, lina vitu vingi sana.
Sawa sawa. Gauge neno la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunasema kama ni kipimo cha kitu fulani. Sasa wewe unakuja kuambiwa labda bwana, haya maji yana lita kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukatumbukiza kitu kama rula hivi kikakuonyesha, au ukaletewa signal ambayo itaonyesha kwamba kitu fulani kinafanyika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ni kipimo. Sasa kwenye magari kuna vipimo vya vitu vingi sana ambavyo mtumiaji wa gari kwa maana ya dereva natakiwa awe makini kuangalia vile vipimo vinakwenda vipi. Yeye anatakiwa ajue ile scope kwamba anatakiwa kiwe hapa mpaka hapa, kikizidi hapa ni tatizo, au kikipungua hapa ni tatizo. Kwa hiyo gauge ambazo tunazizungumzia ambazo umezitolea utangulizi mzuri ni zile gauge ambazo zinaonekana kwenye dashboard ya gari ambazo zinampa dereva mawasiliano na mwenendo wa gari lake. Kwa maana gari linakwenda, linatembea, linatembea lina mwendo kasi, gari linatembea, engine inazunguka. Wakati gari linatembea, kuna oil nayo inatembea kwenye engine, kuna maji nayo yanatembea kwenye engine, lakini vile vile kuna joto la maji na vitu kama hivyo. Kwa vitu vyote hivi viko vinafanyika kule, huwezi kwenda kuchungulia kwa macho yako. Badala yake sasa wataalamu wameweka mifumo ambayo wewe mtumiaji itatakiwa uwe unawasiliana nayo kwa kuangalia zile gauge. Na vivyo kwenye dashboard kuna taa mbalimbali ambazo nazo natakiwa zijue, lakini leo tunazungumzia gauge.
Gauge.
Gauge kwa maana ya ile mishale unayoiona, mwingine anaweza asitofautishe mshale huu na huu, tofauti yake nini na una kazi gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo tunazungumzia hapo.
Haya. Kuna aina ngapi za gauge? Yaani gauge zimegawanyika katika makundi gani, tuseme hivyo basi. Maana tunajua kama ni mishale iko ya aina mbalimbali. Kuna gari zingine zina mishale hata minne, mitatu, nategemea na muundo wa gari yenyewe na msanifu.
Aha, sawa.
Lakini sasa kujua tofauti hiyo tunaweka katika makundi yapi?
Sawa sawa. Tunaposema gauge kama kipimo, unaweza ukakipata katika aina kuu mbili au tatu. Kwanza tunaanza na ile tunaita analog. Analog ni ile mishale ambayo unaiona inatembea, unarudi huku, unatembea, unakwenda kule na vitu kama hivyo. Lakini vile kuna aina nyingine ambayo tunasema ni taa, inaweza kuwa taa.
Digital.
Hiyo sio digital sasa, hiyo ni lighting tu, ni ya umeme unaweza kusema.
Light.
Digital inaonyesha namba, digits.
Kwa maana ni namba, kwa maana digital zile joto.
Kama joto labda nyuzi joto 50, nyuzi joto inakuonyesha kabisa sasa tuko kwenye 50. Kama ni speed ya gari inaonyesha sasa tuko kwenye speed ya 80, inaonyesha kabisa 80. Unaona? Na kama labda tupo kwenye kama ni temperature itakuonyesha temperature fulani na vitu kama hivyo. Hiyo tunasema ni digits.
Kwa tukubaliane hapa, tukubaliane. Gauge sio lazima tu iwe tunasema hii ni gauge iwe na mshale. Inaweza ikawa katika mfumo wa namba, mfumo wa taa, inaweza ikawa mfumo wa mshale.
Wa namba inaweza ikawa katika mfumo wa taa au mfumo wa mshale.
Kwa makundi tuseme imegawanyika katika matatu.
Makundi makubwa matatu. Sasa Unajua tunataka usahihi wa kitu, si ndio? Unapotaka usahihi wa kitu naangalia ni kipi ambacho mimi nikisoma kati ya hivi napata usahihi, ambao sasa inakuja ni namba, si ndio? Kwamba nikitaka kujua temperature engine iko kiasi gani, mshale unaweza usinipe exactly joto la engine liko kiasi gani, lakini ikija namba ikasema sasa joto la engine liko 90 nyuzi joto, ikaandika pale 90, utajua ni 90. Lakini ikija mshale utakuwa unasema takriban almost inafikia makadirio.
Makadirio, lakini si kwa maana kwamba ni kipimo halisi kwamba ndo hivi sasa.
Kwa hiyo ni kama makadirio yako hapo
Kwa lugha nyepesi, na maana nataka kutuambia, na maana sisi ambao tuna magari ambayo yako yana mshale, na maana hatutajua uhalisia wa mambo tofauti na wale ambao wana zile namba.
zile namba of course, lakini haitakuwa mbali na uhalisia. Ipo karibu. Kama ni kuachana basi ni digits kama 2, 3 mpaka 5. Unaweza kusema ninatembea kwenye spidi labda 185, lakini kumbe uko 187 au uko 184 au 83. Lakini ingekuwa ni namba ingekuonyesha exactly unatembea kwa spidi gani.
Kabla tujaendelea, tukubaliane hapa mhandisi, joto la injini linaweza likapanda ama kushuka kutokana na namna ambavyo mwendokasi wa gari ulivyo. Jibu kwanza hilo, alafu tutaendelea hapo kwa sababu umezungumzia unaweza kukuta joto liko 90. Sasa kwa mantikio tuseme kwamba gari hiyo pengine inakimbia sana, kwa injini imefua ama ni nini hapo? Tujibu katika hilo.
Ukiwasha tu injini yako ikawa inawaka, maana joto litapanda kawaida, kwa sababu tunachoma mafuta kule ndani. Litafika mahala ambapo tunaita operating temperature. Pale haitakiwi kuendelea kupanda tena, wala haitakiwi kuendelea kushuka, inatakiwa ikae pale. Kwa kila injini ina joto lake la kufanyia kazi, lakini ziko around kuanzia 90 degree centigrade mpaka labda 105, 110, inategemea na injini inafanya kazi vipi. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo ikifika kama inafanya kazi kwenye 90, ikifika 90 haitakiwi endelee kupanda. Ikiendelea tunasema sasa engine ina overheat. Na wanasema engine inachemsha kwa lugha ya mtaani. Unaona? Na haitakiwi engine ichemshe. Ikishuka hapo ina overcool, kwamba haitakiwi engine ifanye kazi chini ya joto lake. Kwa hiyo si kwamba inapozunguka sana, inapotembea sana ndio joto inapanda sana, hapana. Normally inatakiwa litoke chini kama ilikuwa ni ya baridi iende mpaka pale ambapo inafanyia kazi.
Sasa kama ndio hivyo mhandisi, watu wakitembea safari ndefu mbali mrefu, alafu mtu wanapaki, wanasema wanaegesha zile gari, wanasema usizime kwanza, acha joto la injini lishuke, injini imepata joto kubwa sana. Ile ni kwamba wanachokisema ni tofauti na inavyotakiwa iwe, maana kuna wanaacha kidogo gari kwamba kwa muda kidogo, alafu ndio inakuja inazimwa. Hebu twende hapo sambamba,
Kuna vitu vingi, ile ni somo lingine, lakini kuna mambo ya oil inatembea kule ndani ambayo inatembea maeneo mbalimbali. Sasa ukizima haraka na engine, maana oil haitafika pale kwa haraka, si ndio? Kwa hiyo inatakiwa ishuke oil iende sehemu yake itulie, na ujue kabisa kwamba ukizima hata oil nayo inafanya kazi ya kupooza engine.
itulie
Kuna asilimia ndogo sana joto engine inaondoka na oil. Kwa hiyo ukizima haraka, na maana oil haitaenda kule. Kwa hiyo maji peke yake hayapoozi engine. Engine inapozwa na vitu vingi vinginevyo zaidi ya maji. Hata exhaust system inapotoa moshi kule inasaidia kupoza engine. Kwa hiyo inatakiwa ufike pale uiache iende taratibu, na kile ni chuma, engine ni chuma.
kupoza injini.
Ukipooza haraka unabadilisha tabia ya chuma, ile sifa ya chuma. Chuma unatakiwa ukibadilisha kwa namna ya kupoza. Unakichemsha, ukipoza haraka, ukipoza taratibu, ukapoza na oil, ukapoza na maji, ukapoza na hewa, hivyo ni vyuma vingi tofauti. Hiyo ni sayansi nimekumegea kidogo.
Haya, nashukuru sana. Tukirudi sasa katika mfumo wetu, maana ulikuwa unajibu swali, maana ulizaa swali katika maelezo.
Sawa, sawa. Unarudi kwenye gauge sasa.
Tukirudi kwenye upande sasa kwenye gauge, na wewe umezungumzia kwenye upande wa gauge temperature, ndio maana tukawa tunataka kujua kwenye masuala ya joto la engine hapo, maana ndio vinaoana.
Sawa sawa.
Kinachopeleka taarifa kwa maana sasa nyuzi joto limefikia 90 mathalan, maana tunazungumzia hapo katika ile gauge ambayo yenye light, ambayo yenye namba tofauti kwa maana hizo, na ile ambayo yenye mshale.
Sawa sawa.
Ni sensa hiyo hiyo moja ama sensa ni tofauti na mifumo ni tofauti?
Inategemea na gari la mwaka gani, lakini kwa magari ya kisasa ambayo tunazungumzia kuna sensa inafungwa kwenye bomba la kutolea maji kutoka kwenye injini, au inaweza kafungwa kwenye ile tunaita thermostat. Kuna sensa ambazo tunaita thermistor. Thermistor zile zinachukua joto, inaibadilisha kwenye signal ya umeme, inapeleka kwenye ECU ambayo ni electronic control unit. Hasa ECU ndio inakuletea wewe signal kwenye dashboard. Inaweza kukuletea signal kwenye taa, ikawaka taa labda ya blue kuonyesha kwamba maji ni ya baridi, maana yake engine ni ya baridi.
au ikazima ile taa kuonyesha kwamba kila kitu kiko tayari, kiko vizuri. Lakini vivyo inaweza kukuletea kwenye taa ile ikawa ni nyekundu kuonyesha kwamba joto la injini limepanda, limekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo inategemea na mfumo au na teknolojia ya injini.
Tukija kwenye upande wa gauge ya mafuta, hebu tusaidie hapo. Gauge ya mafuta hii utendaji wake wa kazi ukoje?
Sawa. Gauge ya mafuta inawekwa kwenye tanki. Kwenye tanki kunakuwa tunaita kitu kama boya. Kwenye tanki pale kunakuwa kuna boya ambalo lile boya linakuwa lina nesa nesa. Kwa mafuta unapoweka yanapozidi kupanda ile boya linakuwa linapanda juu. Linapopanda juu linabadilisha signal kwenye gauge yenyewe. Sasa zile signal zile, kwa sababu ile inatembea, inabadilishwa kwenye umeme, ambapo kama ni issue ya digital au electronic inatumwa kwenye electronic control tena, afu inakuletea wewe kwenye ECU.
Inaenda kwenye ECU.
Lakini kama ni issue tu ya kawaida tu gauge ya analog, hakuna electronic control unit, basi itakuja kwako, itabadilishwa ile signal, inakuja kutoka kwenye mechanical inakuja kwenye umeme, ina run kile kigeji kile, unaona kabisa kinakwenda kinarudi, kinakwenda kinarudi, kulingana na kinaenda kukaa kwenye eneo husika. Na tunashauriwa kwamba mafuta yakifika robo tank, yamebaki robo tank pale kwenye geji yako pale, kuna yamebakia robo, inatakiwa ongeze mafuta. Kwanza utaongeza, utakuwa na uhakika wa safari yako, lakini pili unakuwa unailinda pampu ya mafuta. So mafuta kwenye tank kuna pampu ambayo ina pampu mafuta yale yanakuja kwenye engine, si ndio? Sasa ile pampu huwa inapata shida sana kama inakuwa inafanya kazi kwenye mafuta yako kidogo, kama inaning'inia, yani haipati mafuta yale. Inapooga mafuta, pampu inakuwa inapoozwa na yale mafuta kwa sababu ni ya umeme. Vile vile inakuwa inalainishwa. Pampu unajua inazunguka kwa kama ni lubrication, lubricator fulani, mafuta yale yanakuwa yanalainisha. Kwa hiyo unaitunza pampu yako kwa kuwa na mafuta ya kutosha kwenye tenki, licha ya kwamba yanakusaidia kufika safari yako, lakini inatunza pampu yako. Kwa hiyo usifanye kazi sana kwenye ile alert au taa imewaka taa mafuta ukasema naweza nikaenda hata kilomita 50. Sure, unaweza kwenda kilomita 50, lakini unafupisha maisha ya pampu yako ambayo wakati mwingine ni bei ya ghali sana.
Ya pampu ya mafuta. Sawa. Na tukizungumzia kwenye upande wa gauge ya spidi sasa.
Ya.
Kwa maana ya ule mshale ambao unasoma mwendo kasi, ule wenyewe mfumo wake ukoje?
Sawa, gauge za spidi ziko mbili. Watu tusichanganye sana, na wakati mwingine unashindwa kujua hii ni ipi, hii ni ipi. Gauge za spidi ziko mbili. Kuna ile ambayo tunaita speedometer ambayo ndo gauge ya spidi ya gari. Gari inatembea kwa spidi gani. Na ni gauge muhimu sana na haitakiwi usiangalie ile. Yaani inatakiwa muda mwingi unapoangalia ujue kwamba nipo kwenye spidi gani sasa hivi. Na watu tunapigwa tochi sana barabarani humu, hasa ukitaka kwenda mikoani na nini. Unapigwa tochi kwa sababu hiyo kwamba unaweza ukaenda kilomita labda 2, 3, 5 hujaangalia geji yako iko kiasi gani. Na mguu wakati mwingine unakuta unashindilia tu ile accelerator, unashindilia, spidi inaongezeka. Na wakati mwingine kuna magari ambayo inawezekana kabisa jinsi yalivyokuwa comfortable ndani, si ndio? Yakiwa comfortable ndani maana yake ni kwamba hata nje huku spidi yake unaweza usiione vizuri. Unaona, unaweza usiione vizuri. Kwa hiyo inawezekana ukakuta huko ndani ya gari, gari inakwenda spidi kubwa sana, lakini mwisho wa siku wewe huoni ile. Lakini ukiwa unasoma gauge unaona kabisa gauge imekwenda 80, imekwenda 100, imekwenda ngapi. Na spidi yetu sisi watu sasa niweke vizuri hiyo. Watu wengi huwa wanauliza kwa nini tunaambiwa tufike 80 na magari yameandikwa 200 kilomita kwa saa. Yaani spidi ya gari imekwenda 200 kilomita kwa saa, 180, 240. Kwa nini tunalimitiwa tuende 80? Hiyo ni swala la kisayansi ambalo liko wazi kwamba gari lile linaweza kutumika katika nchi mbalimbali, katika barabara mbalimbali. Kwa hiyo nyinyi na barabara zenu mnaweza mkaset speed maximum na minimum au speed kulingana na maeneo, kulingana na barabara mliokuwa nayo. Kwa mfano kwenda mikoani sisi tunatumia barabara moja yenye njia mbili. Kwa maana barabara moja hiyo ndio mtu anakuja mnapishana nayo hiyo hiyo. Na barabara yetu sisi kona ziko nyingi, milima iko mingi na vitu vingine vya hapa na pale. Hizo potholes, mashimo barabarani yako mengi. Sasa vitu kama vile ndio vinafanya ucontrol speed kwa kiasi kikubwa. Unaona? Ingekuwa sio hivyo maana yake ni ajali zingekuwa nyingi sana. Kwa wenzetu barabara 3, 4 zinakwenda upande mmoja. Wanaokwenda upande mwingine wanapishana nao wako ng'ambo kule. Kwa hiyo zile ajali za sura kwa sura ziko chache sana. Na kule kuna barabara kwamba bwana ukikaa kwenye laini hapa nenda 150. Kwenye laini hapa nenda 120. Kwenye laini hapa. Kwa hiyo utakuwa unakwenda kulingana na kile kibao. Na watu wote wanakwenda 100, kama ni 180 watu 180 wote. 150 150 wote. Unaona zinakwenda mpaka zinakwenda. Kama na wengine upande mwingine nao wanakuwa controlled hivyo. Sasa sisi kwetu huku unapokwenda 150, 180, sasa ndio ile Hamadi mwenzako naye anakuja na 180. Anakuja na 150. Huyu ka overtake na huyu ka overtake. Hivi kinachotokea ni nini hapa? Kwa hiyo tumepoteza watu wengi sana. Tumepoteza nguvu kazi kubwa sana. Kwa hiyo natakiwa tujenge mawazo ile culture ya safety kwamba tumewekewa spidi hizi sio kwa sababu ya ubaya, ni kwa sababu ya maisha yetu na kizazi chetu na jamii yetu kwa ujumla. Nimesema spidi zile geji ziko mbili, nyingine kuna geji ya spidi ya engine. Spidi ya engine nayo ina geji yake, kwa sababu engine inazunguka, lazima sisi tujue kwamba engine inazunguka kwa mizunguko mingapi kwa dakika, tunaita RPMs, revolutions per minute. Kwa maana gani? Unapowasha engine kuna ile idle, umewasha inawaka, hujaweka gia yoyote wala hujakanyaga accelerator. Inatakiwa dereva ajue kwamba nikiwasha sijakanyaga accelerator, sijaweka gia yangu, sijawasha AC, mizunguko ya engine ni kiasi gani? Nikiwasha AC ni kiasi gani? Nikianza kuondoka sasa inazunguka kiasi gani? Unaona eh? Hiyo inatakiwa juu. Sasa kuna wakati engine inaweza ikawa imeongeza mizunguko bila wewe kujua. Yaani kuna tatizo kwenye mfumo au wa hewa au wa mafuta umejitokeza kiasi kwamba engine imeongezeka mizunguko. Kuongezeka mizunguko kwa engine maana yake ikiwa kwenye idle, kama ilikuwa inazunguka mara 700 kwa dakika moja, tunasema 700 RPMs. Maana yake ni kwamba ikifika 1000 maana yake engine inakula mafuta zaidi. Utakuta tunasema silencer imeongezeka. Kwa dereva kama hajajua kwamba gari lake limeongezeka revs, maana yake inawezekana anatumia mafuta mengi kuliko anavyotaka au ile kawaida yake. Kwa hiyo ni vizuri akawa anaangalia pale kwamba iko kiasi gani. Na kwenye magari ya manual transmission, kwa maana hii ya kubadilisha gia, tunabadilisha manual, mizunguko ya engine inamsaidia dereva kujua kwamba nibadilishe gia kwenye mzunguko fulani. Huwezi kubadilisha tu gia kwenye mzunguko wote ule wa engine. Kuna mizunguko fulani. Sasa hapa kama anataka kubadilisha gia, anaachia accelerator, inafika mara fulani ndo anabadilisha gia. Anaachia mara fulani, anabadilisha gia. Hilo ni somo lingine sasa ambalo tutakuja labda tukipata nafasi tutakuja kuonyesha watazamaji wetu hasa wanaotumia manual. Kwa hiyo ni vizuri sasa dereva mzuri atofautishe kati ya mizunguko ya engine na mizunguko ya gari yenyewe, yani kwamba gari inakwenda spidi gani. Kwa mfano geji ya mizunguko ya engine yenyewe iko kwa interval za tuseme 1000, 2000, 3000, 4000. Si ndio? Yaani ukitoka hapo, ukitoka kwenye 0 mpaka 1 ujue ni 1000. 0 mpaka 2 ujue ni 2000. 0 mpaka ikienda 3 ujue ni 3000, ikienda 4 ujue ni 4000, ikienda 5 ujue ni 5000. Na vile vile kuna sehemu ya hatari. Utakuta kabisa pale bwana, engine ikizunguka kwenye spidi hapa ni hatari zaidi. Imewekwa kuna alama, kuna rangi nyekundu. Lakini kwenye spidi ya gari iko 0 mpaka 10, 10 mpaka 20, 20, 30, 40, 50, 60, 80. Kwa hiyo utaenda 100, itaenda 110, 120, 100 na ngapi? Kama ni mwisho 180, nakwambia mwisho 180. Kwa hiyo interval moja ina 10 10 kwenye spidi ya gari, lakini kwenye spidi ya engine interval moja ina 1000 1000. Lakini engine nyingi za kawaida, magari ya kawaida tunasema passenger vehicles, haya magari saluni, mizunguko yake inakuwa ni 750, 700, haivuki 800. Kama iko idle, umewasha tu umetulia hivi. Ukiona gari la kawaida inafika 1000 ujue hiyo inaanza kurevu. Na inaweza kawa inajirevu yenyewe kwa sababu nyingi tu. Inawezekana tulizungumzia ile throttle ni chafu, inaingiza hewa nyingi zaidi, kwa hiyo ika overrev. Inawezekana kuna kwenye njia ya hewa kuna leakage, hewa inaingia na vitu kama hivyo, au mafuta ya kwenda mengi zaidi na vitu kama hivyo. Kuna sababu nyingi sana, au kuna hitilafu kwenye ile throttle au kwenye ile idle switch control valve na vitu kama hivyo, inajirevu tu na vitu kama hivyo.
Kuna magari mengine mishale ile yote imekufa, yaani dashboard pale zile geji zote zile hazifanyi kazi. Nini cha kwanza kinaua geji hizo? Lakini na pengine tabia ya dereva inaweza kusababisha geji hizo kufa.
Tunaposema kitu kimekufa kina sababu nyingi sana, lakini sababu kubwa ni kwamba kila kitu kina umri wake, kina maisha yake. Kama sisi binadamu unajua, utakwenda mwisho wa siku utaanza kurudi chini.
Kwa matengenezo, sisi watu wataalamu wa matengenezo tunaita kuna kipindi ambacho chombo chochote kile kinapitia kama binadamu. Kuna ile mtoto anakuwa na infant mortality, amezaliwa mambo mengi pale, mama anamwangalia sana, yani akikoa kidogo, mafua kidogo, hospitali. Lakini akifika kuanzia miaka 5 ana stabilize, anakuwa afya njema mpaka miaka 15, 20, 25 anakuwa lakini ukianza kufika miaka labda 50 plus or minus, unaona failures zinaanza kujitokeza. Kwa hiyo hata hivi vitu vingine vya kawaida hivi, magari na vifaa vyake ndio hivyo hivyo, kwamba inafika muda kwa sababu ya life ile span, life span yake imefika mwisho, natakiwa kile kiondoke. Lakini ukiona vyote vimekufa kwa pamoja, kuna vitu vingine vinaendana, yani vinaendana. Kifa lazima huyu afe. Na wakati mwingine dereva inawezekana akaa hajui kama imekufa, kwa sababu yeye unajua maisha yetu ya kujifunza gari kwa mjomba, kwa kaka, kwa rafiki yangu, kakufundisha, anakufundisha tu kunyosha gari, lakini akufundisha matumizi sahihi ya gari, kujua hizi geji zinakwendaje. Inaweza kawa imekufa geji ya ile ambayo tunaita tachometer, ile geji ya speed ya engine tunaita tachometer. Inaweza kawa imekufa ile, lakini yeye hajui, na kama imekufa anaweza kawa anajua, hajui ina maana gani na umuhimu gani kwake. Ile inaweza kaja kaua na spidi ya gari, gauge yake ikaja kafa na yenyewe. Au imetokea hitilafu kwenye mfumo wa umeme wa ile dashboard ambao kaua vitu vyote hivyo. Kwa hiyo ni vizuri inapotokea kitu kama hicho hapo, kwa sababu wewe huna namna ya kuchungulia kule ndani kwenye gari, basi ni vizuri sasa ukampelekea fundi ambaye anajua namna ya kutengeneza, maana ile ni electronic na electric. Kwa hiyo akakutengenezea akakurejeshea haraka. Na kwa kweli hata traffic wakati mwingine huwa wanapambana vitu, lakini ni lazima traffic aangalie geji yako, ile dashboard. Yaani katika hali ya kawaida anatakiwa aangalie kwamba je, inafanya kazi au haifanyi kazi. Lakini ni traffic wachache sana ambao wanaangalia hivyo vitu, ni wachache sana. Traffic mwingine wengi wanachoangalia ni tupe leseni. Akishakupa leseni tayari, kwa nini umepita hapa? Kwa nini hujasimama kwenye zebra? Kwa nini hujafanya?
Kwani kuna umuhimu gani sana wa kusoma geji hizi wakati mimi naangalia kabisa ninavyotazama kwa mujibu wa uzoefu wangu, mimi dereva mzoefu, naona mwenendo wangu uko sawa kabisa, mafuta nimetoka kuweka pale kama ni shilingi 20,000 30,000, naenda vizuri tu kabisa, najua nakwenda hapo tu kilomita 5 tu kilomita 10.
Sawa.
Kuna umuhimu gani wa mimi kutazama ama natazama wakati gani?
Ni vizuri sasa unapokuwa unaendesha gari, kuna barabarani kule kama tulivyosema kuna vizuizi vya hapa na pale, punguza spidi 30, weka nenda 50 au nenda 80, vitu kama hivyo. Sasa utajuaje kama sasa hapa natakiwa nenda 50, sasa niko 50? Kwa lazima uwe na geji ya kukuonyesha. Lakini vile vile gari lako, injini yako inatakiwa uitunze kwa kuona nini kinatokea kule ndani. Kama tulivyokwisha kusema labda joto la injini, tulivyokwisha kusema spidi ya injini na vitu kama hivyo. Unatakiwa ujue kwa kuangalia pale, ile pale ni kama vile ni jicho lako linaangalia mwenendo wa gari inakwendaje. Kwa hiyo ndio umuhimu wake ulivyo. Sasa kama hujui kusoma hivyo hizo geji, ina maana wewe sio dereva mahiri. Ni wewe ni kama unaliongoza tu gari, lakini sio dereva yule ambaye tunamhitaji akae barabarani. Yaani kwa mfano sasa kuna geji nyingine ambayo wakati mwingine inakuwa ni inawaka taa, lakini kwa magari mengine inakuwa ni geji ya oil. Unapoweka kwenye oil kwenye gari, oil inatakiwa iwe kwenye level fulani na oil inatakiwa ina sifa fulani. Sasa kuna geji ambayo inatakiwa ionyeshe kwamba pressure ya oil iko vizuri au haiko vizuri. Oil kwa sababu ile sample yake iko chini ya engine, wakati mwingine unaweza kupita kwenye jiwe kagonga na ile sample, unajua material yake ni mepesi sana, nafikiri ni aluminium, kigonga jiwe kidogo tu imetoboka. Sasa kuna siku niliulizwa kwa nini wasiweke lichuma huku chini kwenye sample ya oil, kwa sababu mara nyingi tunakutana na mawe yanatoboa hizi sample. Nikasema ni kweli, lakini sayansi inatuambia kwamba oil inapokuwa kule imekaa, pamoja na kwamba ile sample inatunza oil, lakini ile sample inatakiwa isaidie na kupooza oil, kwa maana kwamba inatakiwa material yawe laini sana kiasi kwamba ile hewa yenye ubaridi inapopita chini ya uvungu wa gari iweze kupooza na ile oil, kwa sababu oil inazunguka kwenye engine ambayo ni ya moto na nini, kwa inachukua moto. Ili kusudi iweze kurejea kwenye ubora wake lazima ipoozwe. Kwa ndio maana ikawekwa chini, kwa hewa itapita kule chini, ambayo hewa ina ubaridi inakuwa inasaidia kupooza. Ndio maana tukatumia material ambayo ni laini kabisa, aluminium. Kwa hiyo sasa ile geji ya oil inasaidia sio tu kujua pressure ya oil kule ndani kama imepungua au lakini wakati mwingine inawezekana hata oil imepungua.
Yaani pressure ya oil inasababishwa na mambo mengi, lakini mojawapo ni kwamba inawezekana oil imepungua. Kama imepungua maana kuna leakage mahala inavuja kutoka nje, au ile oil ile imepoteza sifa yake. Kuna sifa ambayo tunaita viscosity, Yaani kiasi cha mtiririko, ukimwaga chini vinavyotiririka oil tofauti na maji yanavyotiririka. Oil ni nzito kidogo. Sasa ikipoteza ile sifa, labda oil uliweka feki, ilikuwa chini ya kiwango, au imetumika sana zaidi ya umri wake, ili inakuwa laini sana, kwa kama maji. Kwa hiyo ikiwa kama maji inakuwa haiwezi kutengeneza pressure ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kuna switch au kuna sensor ambayo ina sense ile pressure inakuletea wewe huko kwenye geji kwamba bwana oil iko chini. Na ukiona kwa kweli geji ya oil imefika mara kwenye hatari, huruhusiwi kuendesha gari. Kuna vitu ambavyo huwezi kuendesha gari kama vimekuwa alert. Kwa mfano hiyo geji ya oil ikishawaka tu kwamba bwana kama ni nyekundu imewaka au kama ni geji imekwenda kwenye wekundu kule, weka gari pembeni, hakikisha unajua nini kimesababisha. Joto la engine, ukishaona kwamba imeshaenda geji kwenye wekundu kabisa kabisa kwamba hii ni geji ya joto la engine imeenda kwenye wekundu au imewaka taa nyekundu, weka gari pembeni, lazima ujue ni nini ambacho kimesababisha na uweze kurekebisha. Lakini kwenye geji labda ya spidi, huna haja ya kuliweka gari pembeni, badala yake tafuta sehemu nzuri, kwa sababu gari linakwenda. Badala yake wewe unatakiwa uende kwa mwendo wa tahadhari, kwamba sioni nakwenda kwa spidi gani, lakini mimi natumia sasa common sense kwamba nitakuwa nakwenda taratibu, nikifika sehemu nzuri ambayo naweza nikapata msaada wa kiufundi, nitajua nini ambacho kipo. Kwa mfano geji ya mafuta tumeizungumzia na yenyewe kama una uhakika kwamba mafuta yako kwenye gari na geji haifanyi kazi, inaweza kawa haifanyi kazi, labda iko juu inakuonyesha tanki liko full, kumbe liko empty, au inaweza kawa haifanyi kazi, iko zero, inaonyesha kwamba hakuna mafuta, lakini kumbe mafuta umeyajaza.
Yep. Kushukuru sana Mhandisi Michael Jackson Kyando kwa kutupatia elimu hiyo.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa ITV, huyu ni Mhandisi Michael Jackson Kyando akihitimisha namna ambavyo geji zimekuwa zikifanya kazi kwa kila aina ya geji na shughuli zake. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki tunasema hatuna la ziada. Tunakutakia tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.